Sioni, sisikii. Tena anajipa na cheo kabisa, yani kama ingelikuwa, yani kwako mimi ni chizi. Anajipa na cheo kabisa, anakwambia ili sasa akubaliwe vizuri, anakwambia kabisa kwamba yani ingekuwa ni chuo nimehitimu Mirembe, kwako mimi ni chizi taira. Na anajipa na ulemavu tena, kipofu. Umemuonaje sasa? Na sio hivyo tu. Unajua mzungu akitaka amini akienda kumtongoza mwanamke, anamwambia mwanamke, anamuuliza, sawa, unataka kuwa na mimi, nitanufaika nini nikiwa na wewe? Atamwambia tu mimi nitakununulia, labda anamwambia mimi kutokana na pesa nilizonazo au vipi, nitakupa nyumba yangu moja iliyoko New York City, lakini pia nitakununulia private jet kwa ajili ya nini? Ya kukusogeza. Bongo mwanamke akikuuliza unataka niwe na wewe, utanufaika nini? Utanipa nini? Oya we, nitakupa na moyo nikupe na figo. Figo hivi unawezaje kuonga figo? Figo inauzwa bei ghali. Moyo unamwambia utampa moyo umpe na figo. Hapo ndo mwanamke anakuelewa. Hata nyimbo zetu tofauti na wao. Nyimbo zao zinaimbwaga simple tu. Kama anasifia mapenzi, anasifia mapenzi kweli. Ila sisi nyimbo zetu ukimsifia mwanamke au mwanamke anasifia mwanaume, ndio kama hizo zinazoimbwa, anakwambia nikikuona na banwa na haja. Komicho. Umeona? Hata tuzo, unajua utoaji wa tuzo, wenzetu anafika tu anatoa, anachukua tuzo yake, anasema asante, hii ni kwa ajili ya mama yangu, na anaondoka. Lakini sisi Bongo, juzi kulikuwa kuna tuzo zitolewa, niliona lazima uende na tagi la wana pale nyuma. Lakini sio hivyo tu, tukichukua tuzo, jamani, asanteni sana, hii ni kwa ajili yenu, hii ni yenu, hii ni yenu. Juzi mwanangu kachukua tuzo, nikamfuata, nikasema basi asubuhi kesho ndo atakuwa amepumzika, nimfuate. Kweli nikaenda kwake, wewe mwanangu, nimeona tuzo yako, naomba tupige picha kidogo tuvimbe. Akaniambia da, tuzo iko Buza mwanangu. Yaani lazima itembezwe. Lazima itembezwe. Hata mawazo yetu yako tofauti na wenzetu. Unajua wazungu wakikutana eneo zuri la juu wataulizana, umepapenda eneo hili? Atasema yes, nimepapenda, pana upepo mzuri. Ila sisi tukikutana gorofani wabongo, kitu utamuuliza mwenzako, ukipewa milioni 500 utaruka hapa? That's my time now.
Esigubhini inkumbuze lokishi iyatsho epatini bheke nojuju emphakathini lengo.
Hizi si ni hela? Bwana, shukrani sana. Nani mwingine kabla sijashuka? Nilikuwa nataka kuacha hela. Sawa, shukrani sana ndugu yangu.